Katika maelezo zaidi nimekutana na mzee, yeye ndiye mhudumu wa hapa na yeye ndiye yupo kwa muda mrefu. Basi si vibaya akakutajia jina lake na akatupa kidogo japo kwa ufupi. Karibu mzee.
Mimi kwa majina naitwa Mzee Musa, ni mwenyeji wa hapa hapa Mwanza. Niko kwenye haya makaburi ya watu waliozama kwenye chombo cha maria MV Bukoba. Ni mhudumu katika mambo ya usafi, kuongea na wageni kama nyinyi. Na kwa ujumla idadi ya haya makaburi ni 240 tu. Kati ya 240 kuna majina ambayo yameandikwa hapa ni majina 11 tu.
Hao ndio walitambulika kwa majina yao,
Hao ndio kwa majina walitambulika na kuandikwa hapa. Na kila mtu hapa alizikwa mahala pake. Ukaona makaburi mapana hivi ukasema kwamba kuna
watu wenye mwili mikubwa hapa,
eneo moja limechukua watu wawili katika hivi makaburi yaliyojengwa, lakini sio hivyo, ni mmoja mmoja tu.
vijumba
Pana ni namna ya ujengaji tu. Kabla ya kumbukumbu huwa kuna watu mbalimbali huwa wanafika hapa kiangalia, kwa sababu hili barabara hili ni kubwa sana ambalo linaunganisha kwenda nchi ya jirani.
ya
Unaona, huwa ni rahisi, watu wengine wanatoka Mbeya, Ruvuma, unaona, ni watu wa mikoa mingine huwa wanapita hapa kwa namna ya kuwakumbuka tu. Unaona, wengine vile labda wanakwaya wanaenda sehemu fulani, watoto wa shule wanakwenda kwenye mbuga za wanyama, unaona, huwa wanapita kwa urahisi zaidi kwa vile ni karibu na barabara hivi, unaona, wanapita kuwakumbuka kwa sababu hii haijalishi, kwa sababu hii ili eneo la wote tu, unaona, ndio maana wao wanakumbukumbu wanafika hapa.
Asante sana mzee wangu, tunashukuru sana.
Ya.
Asante kwa ushirikiano wako.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, kama mlivyomsikia mzee wetu alivyotuelezea, basi hilo ni muhimu kwa kila binadamu. Kama wewe ni Mtanzania popote ulipo, basi ukipata muda wako unaweza ukaja eneo kama hili ukawatakia dua marehemu kwa kila mtu na dini yake na madhehebu yake, lakini dua letu wote, safari yetu ni moja. Basi tuseme tu asanteni sana. Mwenyezi Mungu alaze mahali pema peponi. Amina.
Amina.